Wa Thamarat TV popote pale ulipo unatufuatilia, kama bado huja subscribe basi subscribe kwa sasa channel yetu ili uweze kupata update zote za kile ambacho tutakuwa tunakiposti hapo. Na kama ilivyo ada, huwa tunafanya mahojiano na interview na wasanii au waimbaji kaswida Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Na kama ilivyo ada, huwa tunatembelea katika maeneo mbalimbali, mtaa kwa mtaa, kuweza kufahamu namna halisi, maisha halisi wanaoishi waimbaji kaswida wetu. Inawezekana ukawa unamtambua au unamfahamu mwimba kaswida akiwa jukwani, lakini je, maisha yake halisi ni yapi? Ni vyema pia kuweza kumfahamu. Na leo hii basi tumefika na tukaweza kutembelea katika maeneo fulani hivi ya Vingunguti na tukaweza na tumemtembelea mmoja wa waimba kaswida maarufu kwa jina Qamaru au Dr. Kamar Al-Wujudi ambaye anatambulika sana kwa kaswida yake hii hapa ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika. Kwa hiyo basi, msikilizaji, utaweza kupata utamu huo. Ungana nami mpaka tamati ya kipindi chetu. Mustafa Mwana Ismail la kwangu jina. Dr. Qamaru tayari huyu hapa nipo naye kutokea kule Vingunguti ambako ndo tumefika kwa siku ya leo. Dr. Qamaru, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya kwako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Sheikh.
Kwa muda sasa, kwa sababu nilikuwa nikikutafuta kwa muda mrefu, lakini taarifa ambazo nilikuwa nikizipata ni kuwa upo nje ya nchi. Kipi ambacho ilikuwa kimekupeleka kule ambako ulikuwepo?
Nje ya nchi nilikuwa Kenya, na nilikwenda Kenya kwa ajili ya kile kinachofanyika kila mwaka katika masala ya Maulidi pamoja na ziara ya kuwazuru mabwana wakubwa waliofanya mambo makubwa katika ulimwengu huu wa dini. Sasa kila mwaka huu wanafanyika, basi na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mwaka huu katujalia fursa tena, ndipo nikatoka nikaelekea huko.
Unahisi kuna kipi ambacho unacho mpaka kati ya wengi ambao tupo nao wakiwepo waimbaji kaswida, lakini pia ambao wanapiga vinanda, lakini mpaka Dr. Qamaru akaweza kuchaguliwa kwa mara nyingine na kuweza kwenda kuwakilisha kule?
Niseme ni bahati tu Mwenyezi Mungu anapokuandikia, hata uwe nani. Unaweza ukakuta watu wana uwezo zaidi yako, lakini Mungu akiwa amekuandikia na akiwa amekubariki, basi hilo linakuwa halina shaka.
Labda safari yako ya kwenda Kenya, Mambrui kule, ni official kwa ajili ya kwenda kuitangaza au kwenda kuitangaza sanaa ya kaswida ya Tanzania, au umeenda tu kama Qamaru?
Naam, ni hiyo, hilo ndio jambo kubwa. Kwanza kuwazuru, lakini pia ni katika masala haya ya kutangaza tasnia yetu ya kaswaid katika nchi yetu ya Tanzania vile vile.
Dr. Qamaru, vitu gani ambavyo unavifanya katika tasnia hii? Kwa sababu tunakuona unaimba, lakini pia at the same time tunakuona unapiga kinanda kile. Vitu gani ambavyo unavifanya katika tasnia hii ya kaswida?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kabla ya kuingia kwenye kuimba, kwanza nilikuwa mpiga nai. Nilipiga nai takriban miaka kadhaa, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaja nikaingia katika masala ya kupiga keyboard, lakini nikaona kwamba nikiwa naweza kupiga nai pamoja na kupiga keyboard, basi hata kuimba nitakuwa naweza. Alhamdulillah, nikafanya jitihada. Alhamdulillah, nikafanya jitihada. Basi na leo hii ndio maana mnaona mambo mazuri hayo.
Kaswida yako ambayo inafahamika lakini pia ambayo iko maarufu zaidi ya Nabii Salamu Alaika, kaswida hii ilianza kutoka lini na kwa nini uliamua kuimba kaswida hii kama?
Kaswida hii kwa kweli, kulikuwa na rafiki yangu mmoja alifungua studio Tabata hapo, akaniambia bwana Maalim, naomba uje ufanye walau kaswida moja. Baada ya kuwa uje ufanye, ni miaka mingi, takriban miaka 4 sasa toka nitoe ile kaswida. Akaniambia sawa, uje tufanye ile jambo. Nikamwambia haina tatizo. Nilichokifanya nikaenda pale, nilivyoenda akaniambia andaa mashairi ambayo yatakuwa yenye kuwapendeza watu na atakuwa hayana ugumu hata watu kuyafatisha na kuyaimba. Sasa nikakaa nikapata fikra, nikaona haya mashairi ya Nabii salamu na alaika Ni mashairi maarufu sana, ni mashairi ambayo hata mtoto mdogo huwa anayasikia. Kwa hiyo nikaona niachukue mashairi yale yale, lakini niyatie sauti ambayo ndio kama hiyo ulikuwa mkiisikia.
Dr. Qamaru, ili jina la Dr. Qamaru lilikujaje?
Jina hili bwana, jina hili namshukuru Mwenyezi Mungu na mwalimu wangu mmoja na wengi tunamtambua Sheikh Yahya bin Maarifa Vumbi. Yeye ndio alionipa jina hilo la udoktori, kwa sababu katika ile kaswida ya kifo cha Mtume kama tunavyoisikia, mimi nimepiga keyboard moja, na upigaji wa keyboard si kama nimefanya nao mazoezi, yani keyboard ile nimeenda kuisikia kaswida kule kule studio na nikaipiga kule kule, ndo akasema basi wewe kuanzia leo ni doktori, kwa sababu ya ile nini nilokuwa nayo.
Doktor, lini uliweza au kipi ambacho kilikufanya ukajigundua kabisa kama wewe unao uwezo wa kuweza kupiga keyboard?
Nilichoona kwamba uwezo wa kupiga keyboard nao kwa sababu niliona kwamba nimeweza kupiga nai. Nai ni chombo ambacho hakina information ya kukuonyesha kwamba hapa piga hivi, piga hivi, piga hivi. Ni chombo ambacho ni cha ubunifu na chombo na cha kipaji, yani uwe na kipaji ndio uweze kuimbisha kile unachotaka kukiimbisha katika nai. Sasa nikaangalia nai na ile keyboard. Keyboard ina mifumo ya kukuonyesha kwamba E A B C D E F G, ina maana kwamba inakuonyesha hapa herufi zina yani button zinajieleza. Kwa hiyo nikaona kama nimeweza mimi kupiga nai ambayo haina maelezo, haijieleze mwenyewe tu akili yako iweze kuimba mule katika nai, basi hata keyboard itakuwa ni rahisi tu, ni jitihada. Nilifanya jitihada, nilivumilia, na vile vile nilikuwa ni mtu wa kujituma katika jambo na pia nililipenda, ndio maana nikafanikiwa katika masala ya upigaji wa keyboard.
Aliyeku inspire mpaka ukawa mpaka leo kabisa unajivunia uimbaji, lakini pia upigaji wa nai pamoja na keyboard, nani ambaye alikuinspire katika hilo?
Niseme walioni inspire kama watu watatu. Inspire kama ni watu watatu. Wa kwanza katika masala ya nai nilikuwa mwenyewe nimeanza kuipiga piga, nilikuwa nikikaa nyumbani na bomba langu lile, basi nilikuwa nikipiga piga nai napuliza. Sasa ile njia ile nyumbani kwetu Magomeni ni njia kubwa. Sasa kuna mtu mmoja Muhammad Muhya. Muhammad Muhya alikuwa akipita siku moja akasikia, akasema kumbe huyu kama tutamwezesha anaweza. Basi akanichukua ndipo akanipeleka Firqatus Salam. Firqatus Salam pale nikadumu kwa muda wa miaka kadhaa katika masala ya upigaji nai. Lakini pia nikaona keyboard pale zipo na nikaangalia wale wanavyopiga zile keyboard, nikaona kwamba ni kitu ambacho kama utafanya juhudi unaweza ukakijua. Kwa hiyo siku nyingine nikawa nawahi peke yangu napiga piga kidogo keyboard, nikipiga ile keyboard Mwalimu Muhammad Abbas Mbange akasema kumbe huyu naye tukimwezesha huku tukimwelekeza baadhi ya mambo haya basi anakuwa anaweza akapiga keyboard vizuri. Kwa hiyo na yeye akanisupport katika masuala ya kupiga keyboard, akanionyesha baadhi ya mambo. Na vile vile shekhe, haya mambo yana siri. Unajua mtu unaweza ukapiga tu chombo ukaona piga, lakini hujui siri yake. Lazima upate mwalimu akuonyeshe, akuridhie, akupe kwamba bwana, haya wewe nimekupa siri keyboard, piga hivi, hii siri yake ipo hivi, ndio utakuwa umekamilika. Lakini uko unapiga keyboard lakini hujajua siri zake, hujajua uzani wake. Wengi tunaona shekhe wapo wanapiga keyboard hivi wanapiga, lakini siwezi kusema mengi shekhe.
Dr. Qamaru, mara ngapi ushawahi kutoka nje ya nchi na umetoka katika nchi gani labda?
Kwa mwaka huu nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ilitoka fursa pale Firqatus Salam, tulipata mwaliko wa kwenda Katari. Na katika mwaliko huo kulikuwa na watu ambao wachache sana wanaotakiwa. Lakini namshukuru Mungu katika watu wale wachache na mimi nikawa miongoni mwao. Nikachaguliwa alhamdulillah, na nikasimama sekta yangu ile ile ya keyboard. Tukachaguliwa, tukaenda tukafanya kazi nzuri tu, walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulijihisi vipi mara ya kwanza kufika Katari kwa ajili tu ya kipaji ulichokuwa nacho, lakini pia kwa ajili ya kazi ambayo unaenda kuifanya?
Wallahi nilijihisi raha sana, nilijihisi furaha kwa sababu wenzetu wa Arabu wanaijua vizuri sana hii miziki, hasa tunaopiga sisi. Kwa hiyo anajua unavyopiga, yani mpaka akukubali yeye Mwarabu akuite kwake, na maana kwamba ni ile kwanza ni daraja ile, kwa sababu haiwezekani tu mtu akubali kukulipia nini nauli, akakulipia nauli, akakugharamikia kila mambo, ili mradi kwamba mambo yako wewe uende kwake kwa gharama yoyote ile. Basi hiyo ni namna ya kwamba amekukubalini na amewathamini na kuona kwamba kile mnachokifanya ni kitu cha thamani sana.
Unahisi ni kwa nini wasanii wengi au waimbaji kaswida wengi hawana mafanikio katika kuimba kaswida, hususan katika kutoka nje na kazi zao kujulikana sana? Unahisi nini tatizo, Qamaru?
Mimi naweza nikasema kwamba tatizo kubwa kubwa linalotumaliza sisi watu wa kaswida, roho mbaya. Roho mbaya na husda. Kwa maana kwamba hatuko tayari kusapotiana, kwamba mtu fulani kafanya jambo fulani basi tumsapoti tuweze kumfikisha pahala fulani. Kwa hiyo tunakuwa wengi wetu tuna vinyongo, tunaona kwamba kwa nini ukafika hapa, imekuwaje? Kwa hiyo tutataka tumpige vita ili mradi ashuke chini. Yaani tunayo kawaida hiyo watu wengi wa kaswida, roho mbaya. Lakini pili kwamba tunawasahau wale walimu zetu waliotufundisha. Maana yangu ni kwamba unakuta leo mtu unamfundisha chombo, unamfundisha chombo vizuri au unamfundisha kitu chochote kile, uimbaji au jambo lolote, lakini kesho au kesho kutwa akishaona ka improve, kesho na kesho kutwa ataanza kukudharau wewe mwalimu ulimfundisha. Aidha pili atataka ushindani na wewe mwalimu ulimfundisha. Sasa kwa namna hiyo hauwezi kufanikiwa hata siku moja.
Labda kuna kitu chochote ambacho nakikumbuka ambacho kimetokea katika kazi ambayo unaifanya katika kupiga nai, katika uimbaji wa kaswida ambacho hujakipenda na mpaka leo kikifikiria bado kinakuumiza kichwa?
Kipo, lakini si chenye kuniumiza sana, maana ndio katika mapito yale ambayo tumepitia, lakini kwamba ni katika pia ni njia ya namna moja au nyingine ya kwenda katika sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kitu tu cha kawaida.
Mtazamaji angependa kufahamu labda kitu hicho ni kipi ili mwingine kisije kikamtokea labda.
Kukifahamu hicho kitu cha nini? Hicho ni official che. Ni cha kawaida tu kwa kweli, lakini tatizo sana.
Dr. Qamaru, kufikia sasa anatumai wewe ni mpiga nai, lakini pia unaimba kaswida kwa namna moja. Kaswida ngapi ambazo tayari umeimba?
Mimi kwa kweli nimeimba kaswida nyingi tu, ila zipo ambazo nimeimba mwenyewe na zipo ambazo nimeshirikishwa. Mimi ni mpiga keyboard. Mtu mwingine ananihitaji nikampige keyboard kwenye kaswida yake studio, lakini akawa anaomba na kushirikisha vile vile katika uimbaji. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukapiga keyboard ukampigia, lakini pia ukaimba katika ile ile kaswida yake. Kwa hiyo nimepiga kaswida nyingi ikiwemo ile Maisha ya Mwalimu. Kama mnaisikia ni maarufu ile kuishi maisha magumu si thamani ya mwalimu, aloimba Chevu, Jumanne Chevu. Ile kuanzia vinanda mpaka baadhi ya utunzi amna uimbaji ni mimi nimetengeneza. Lakini pia kuna kaswida kama hiyo ya Nabii Salamu Alaika nimeimba. Kuna kaswida ile ya Amani iliyoimbwa na Uwakata nipo mule nimeimba. Ni kaswida nyingi zipo.
Umetaja UWAKATA. Wewe naamini upo katika umoja wa waimba kaswida Tanzania UWAKATA. Unahisi malengo ambayo UWAKATA imejiwekea na kufikia sasa kuna chochote ambacho tayari kimetimia?
Yapo malengo yalikuwa yamewekwa yametimia, yapo japokuwa si sana, lakini yanaonekana kutimia. Alhamdulillah, yanaonekana kutimia kwa sababu lengo kubwa la UWAKATA kwanza kuwatambulisha wasanii watambulike, tujulikane wasanii. Na alhamdulillah hilo lipo sasa hivi tunajulikana na tumeandaa matamasha mengi yamefanyika, wengi wanatujua. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yamedhamiriwa ni hilo pia lipo.
Haki zenu kama wasanii wa Kiislamu au waimba kaswida, unahisi Umoja wa Waimba Kaswida umelishughulikia swala hilo au unahisi haki zenu kweli zinaangaliwa?
Haki zetu zinaangaliwa, lakini bado hazijakuwa katika userious zaidi. Zinaangaliwa lakini hazijakuwa bado katika ule serious zaidi, kwa sababu nikisema zinaangaliwa, ziliandaliwa tamasha la kaswida la Idi pili nadhani, iliandaliwa na wale nani wale EFM, kama wale waliandaa ile tamasha, na uzuri zaidi wakati akasimamia namna ya kwamba kila msanii alipwe kile kiwango anacho kitamka, na kweli wasanii wengi walilipwa katika viwango vile vile. Ni katika moja ya kusema kwamba haki zetu pia zinasimamiwa.
Unahisi nini ambacho kinarudisha nyuma hasa katika usambazaji wa kaswida, kwa sababu wengi wamekuwa wakilalamika kuwa usambazaji au soko la kaswida limekuwa gumu zaidi?
Kwamba kwanza kinachochangia cha kwanza, wale tunawapelekea zile kazi zetu kwanza ni wajanja, alafu pili kwamba hakukuwa na chombo maalum chenye kusimamia kazi za wana kaswida kama hivi ilivyoundwa UWAKATA. Kabla ya UWAKATA watu wengi walikuwa kaswida zao zinaibiwa, pengine mtu unaweza ukakuta mtu anaambiwa zinatoka kopi 100, lakini kumbe si 100, zimetoka kopi nyingi zaidi. Lakini pia jingine kinachochangia sisi watu wa kaswida turudi nyuma, kwamba tunaridhika na ile gharama hata ndogo. Mtu wewe unaweza kwa kaswida yako unaiuza kwa gharama kubwa, lakini akatokea mtu akawa na kaswida kama zako akauza kwa gharama ndogo sana. Kwa hiyo lazima tushuke na maendeleo yetu ya nyuma tu.
Unahisi swala hilo la kutokuwa na msimamo mmoja wa waimba kaswida, na muna umoja wa waimba kaswida ni takriban mwaka mmoja na kidogo hivi tayari mko nao, kama sio miaka miwili. Unahisi sio jambo la haraka hilo la kuweza kushughulikiwa, la kuweza kusimamia ule udhibiti kuwa mimi kama Qamaru nimeitwa sehemu fulani, unaambiwa kama unaambiwa Qamaru bana, mimi nakupatia shilingi 30,000 tu. Unaposimama kwa shilingi 50,000, nasema mimi nataka shilingi 50,000, kuna mwenzako anapigia kwa shilingi elfu ile ile 30 anakubali. Unahisi vipi, kuna haja gani katika hilo?
Mimi haja ninayosema kwamba wasanii ili tupate thamani lazima kwanza wenyewe tujithamini. Ili tuweze kupata thamani wenyewe tujithamini, kwamba sio tu kwenye kaswida, tunaona hata huku mitaani mwetu tunaweza kusema bwana madrasa, tumeweka msimamo madrasa kadhaa kwamba bwana shughuli ambayo itakesha mziki ambao hauna maadili ya dini, basi shughuli hiyo hakuna kukubali kwamba madrasa iende tena siku ya pili yake ikapige maulidi pale. Lakini unaweza kukuta madrasa hii inakataa, lakini madrasa nyingine mule mule katika makubaliano wanachukua kinyemela wanaenda kufanya ile shughuli. Ina maana kwamba inakuwa tena ule msimamo haupo. Kwa hiyo kikubwa hapo ni msimamo tu. Wengi watu wa kaswida sisi hatuna msimamo na roho mbaya zimetujaa. Ndio maana tunarudi nyuma kimaendeleo.
Naam, mtazamaji wa Thamarat TV, umeweza kumsikiliza na kumuona Dr. Qamaru Alwujudi namna gani ameweza kuzungumzia kazi anazozifanya, lakini pia changamoto ambazo zinapatikana katika kazi ambazo zipo miongoni mwa wasanii, yeye binafsi, lakini pia kuna mengi ambayo ameweza kuyazungumza kama ulivyoweza kusikia. Tupate break fupi, alafu tutakaporudi tutaweza kurudi tena kwake kuweza kufahamu kidogo tu walau maisha yake ya nyumbani ambayo anaishi, alafu tuweze kukamilisha.